Waswahili hata wakikuona umebeba kuku wanafuatilia mpaka muda utakaomchinja. Halo, maana ni wa nini? Waswahili. Waswahili hata leo ulivyokaa hivi wanataka kujua leo mlikuwa wangapi. Waswahili. Waswahili hata asubuhi kama ukunywa chai wanazo taarifa ya kwamba leo kaenda kanisani kafu. Waswahili na wanafurahi, wanashangilia. Waswahili tena ni watu, sio kwamba hawana kitu, wana kila kitu, tena wanaheshimiwa kwenye mtaa, lakini ni Waswahili, ni wambea Waswahili. Hata wakikuona umesuka, wanaenda kwenye saluni uliosukia, wanauliza bei ili walete umbea mtaani kwamba japokuwa amependeza, lakini hata sio za gharama, maana ni Waswahili. Halo, tunaelewana vizuri? Wakikuona umeanza kuomba kwa sababu ni Waswahili, wanasema eti na Yesu siku hizi anaomba mpaka ananena kwa lugha. Jamani, dini imeingiliwa. Ni Waswahili hao, usiwasikilize, usichukue mambo yao, songa mbele na Bwana, maana uko uwepo wa Mungu umekufunika. Songa mbele, litie jina la Bwana, usisikilize mambo yao, watakuchelewesha, watakupotezea dira. Songa mbele na Bwana, haijalishi umeweka nywele za 200, njoo hemani mwa Bwana, kutana na Bwana, zungumza na Bwana, jiachie mbele za Bwana, achana na Waswahili, watakupotezea muda.